Katika miaka 5 ya uongozi wa mbunge wa jimbo la Mtwara Mjini, Mheshimiwa Hassan Mtenga ameweka rekodi ya pekee ukilinganisha na wabunge wengine wote waliowahi kuliongoza jimbo hili kwa miaka tofauti tofauti.
Shukuruni, lakini na mimi ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu vitu ninavyovifanya mimi natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mwenye ilani yake Chama cha Mapinduzi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yoyote atakayokuwa anafanya mbunge anamsaidia rais wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilipoingia mimi madarakani mwaka 2020 nilikuta ofisi za CCM za kata hata za matawi hatuna katika jimbo letu hili la Mtwara Mjini. Kwa hiyo mimi kama mwana CCM, na nawaambieni siku zote, mimi nimekulia humu kwenye CCM, nikasema lazima niwe na program ya kujenga ofisi za CCM. Mwaka 21 tumeanza kujenga ofisi za CCM. Mmeona tulikuwa tunapeleka matofali, tunapeleka masementi, maeneo mengine tumepeleka na mabati. Sasa leo zoezi ambalo nalifanya ni zoezi la finishing, na wapelekea sementi mifuko 100 100 kata zote 18 kama mnavyoona hapa, na lori mnaliona hili lori litakwenda litarudia. Tuna lori zaidi ya nne ambazo tutapia na gawa sementi, lakini mwisho tutawapelekea mifuko 100 ofisi ya CCM ya wilaya kwenda kwa ajili ya kujenga mabanda yao ya kibiashara. Kwa hiyo nayafanya haya, mimi ni mwana CCM, yaani mwana CCM kindakindaki, sio mwana CCM wa kuzungumza zungumza tu pembeni, kwa sababu mimi nimekuwa katibu msaidizi wa CCM wa wilaya, nimekuwa katibu msaidizi wa CCM mkoa, lakini nimekuwa katibu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi na nimekuwa katibu wa CCM wa mkoa. Kwa hiyo najua chama changu kikoje na ninahitaji kiweje. Sasa mimi nahitaji kwamba niwe mbunge, lakini hata ninapokwenda kwenye kata, sawa, na kwenda kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi. Ushauri wangu kwa wanachama, kwanza ni washukuru wanachama. Hata wakati tunaanza kujenga, wao walianza kuchimba misingi na vitu vingine. Kwa hiyo bado tuendelee pale tunapotakiwa tuchangiane kwenye vitu vidogo vidogo, wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuendelee kuchangiana, kwa sababu wenzetu wazee wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akina Mzee Kawawa na watu wengine ndio wamejenga maeneo mengine maofisi. Sio kwamba walikuwa wanajenga kwa fedha zao, walikuwa wanajenga kwa kuchangishana. Lakini mimi kama mbunge nimeamua kutumia nguvu zangu nyingi sana, yaani nina asilimia 90 ya kutumia nguvu zangu kujenga hizi ofisi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo pale ambapo panabakia ni waombe wanachama basi tushirikiane tumalize ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi.
Mchango huu umepokelewa kwa mikono yote miwili na viongozi wa ngazi za kata kwa kuahidi kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Mtenga, mzalendo asiyemithirika ndani ya CCM.
Ndio mbunge tunamtaka Mtwara Mjini, umeelewa eh? Hiyo itoke, maneno yangu yasikike huko. Wabunge 100 wamepita, hata mmoja aliofanya vitu vya watu kama hivi. Tunakuomba kameramani, yaani ututangazie kwamba Mtwara mzima tumekubali, waliokuwepo ni wachache tu ambao ni wababaishaji, hawaendi safari ya aina yote. Na nakwambia tunaanza na kula za maoni ambazo zinakuja tu mwezi ujao. Sisi wote tunataka mtu wa watu mmoja mmoja anafaidika, public ya watu inafaidika na kila kitu, kata zote. Leo tunapokea mifuko 100. Nani alifanya? Kila kata mifuko 100. Nani alifanya? Lakini pia tumesimama kidume kabisa, tumewapitisha wenye viti wa serikali wote wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe wao. Usimamizi wa bwana mkubwa huyu katika mambo madogo madogo na makubwa, nani alifanya? Hakuna alotuunga mkono zaidi yake. Kwa hiyo tunakuambia kameramani, fikisha na naongea katibu mwenezi wa kata ya Magomeni, kata yenye watu na wote wamekubali. Mimi nikisimama tu watu wote ndio. Kwa hiyo nakuambia kameramani, fikisha kwa wakubwa hao na wadogo kwamba mbunge tunamtaka ni Hassan Selemani mwana wa Mtenga. Baada ya kutamka maneno hayo, ujumbe ufike na kula apate. Asante, tunakushukuru sana na tumepokea, mimi na viongozi wenzangu na viongozi wengine wa matawi wote, yote kata ya Magomeni tuko hapa. Tunashukuru sana kwa kupokea simenti na tuna imani kabisa kwa mchango huu mkubwa ofisi ya kata itakuwa imemalizika. Tunakuomba sana, vigelegele. Asante sana kiongozi, asante sana.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mtwara Mjini Kwa kutupatia mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kata ya Jangwani. Kabla ya hapo ilikuwa ofisi yetu ilikuwa haitumiki kwa sababu imebomoka na ilikuwa tunatumia ukumbi za video za watu za kukodi. Kwa hiyo siku za mechi ilikuwa tunapata changamoto kumaliza mikutano mapema kabla ya ajenda hatujamaliza. Lakini sambamba na hilo ilikuwa tunakutana changamoto ya uvujaji wa siri za mikutano yetu ya ndani. Kwa hiyo nimshukuru mbunge jimbo kwa kutuletea mifuko 100 ya simenti. Najua tutaenda kuendeleza pale ofisi ambapo tumeishia.
Kwanza wale yote tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kila linalofanyika Mungu ndio mpangaji wa kila yote. Leo tumepokea mifuko 100 ya simenti kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, na ikiwa dhamira ni ujenzi wa ofisi za serikali, za ofisi za chama. Kwa hiyo sisi kama wana CCM kwenye kata hii ya Mitengo tunashukuru kwa hili alilolifanya, tunampongeza sana, aendelee kuwa na moyo huo, na pale popote atakapoona panafaa basi aweze kutusaidia tena.
Farijika na mimi na wenzangu kushuhudia Mheshimiwa mbunge aliyetokana na sisi wenyewe ndani ya Chama cha Mapinduzi akikumbuka alikotoka, aliahidi kwamba angechangia mifuko 100 ya simenti katika kata yetu ya Vigaeni, na leo ametimiza wajibu wake huo. Nampongeza sana. Naamini kabisa uongozi wetu utabuni jambo ambalo litakuwa la tija kwa chama chetu na eneo letu, na mimi nazidi kufarijika zaidi kwa sababu jengo hili muasisi wake ni mimi mwenyewe pia. Niliasisi ujenzi na sasa inaendelezwa kwa kiwango kikubwa, imekuwa kitega uchumi, na ni matumaini yangu kwamba viongozi, simenti hii haitaganda, itafanywa kazi ambayo itaonekana alitoa na sisi wanachama. Lakini mbunge umetimiza wajibu wako, narudia tena kukumbuka ulikotoka. Inawezekana maadamu ukajiona huko mbunge tuko serikalini, usijue usione kwamba lakini ukakumbuka, usione vinaelea vimeundwa na wewe umeundwa na chama. Kwa hivyo kwa ungwana wako huu, sisi mimi kwa niaba ya wenzangu tunasema asante.
Wahenga wanasema muungwana na hasahau alikotoka, na hili limethibitishwa na Mheshimiwa Mtenga aliamua kugusa miundombinu ya Chama cha Mapinduzi kwa kuchangia mifuko 100 ya saruji kwa kata zote 18 kwa minajili ya ujenzi wa ofisi za chama hicho.